Zungumza katika kuangalia hatua iliyofikia ya uwekaji wa miundombinu hiyo huko katika eneo la Tunguu Wandani, Mirza amesema pamoja na kuwafikishia umeme huo pia ni kuwasambazia kwa bei nafuu ili kila mwananchi aweze kuumudu. Amewataka wakaazi wa eneo hilo kuitunza miundombinu hiyo ili iweze kusaidia na kuweza kudumu kwa muda mrefu, hasa ukizingatia serikali imetumia kiasi kikubwa cha fedha kuiweka.
Ni kuendelea kusambaza umeme kwa ajili ya wananchi na kusambaza umeme ikiwezekana kwa bei nafuu ili kuwawezesha wananchi wa maeneo mbalimbali ambao walikuwa hana umeme kuweza kujiunga na umeme. Hivi sasa Zanzibar kwa ujumla tumefikia asilimia 86 usambazaji wa umeme, ukiachia ambayo maeneo umefika umeme lakini wananchi bado hawajaunga. Na tukizungumza visiwa vidogo vidogo ambavyo vinaishi watu vote karibu vimemalizika.
Meneja wa shirika la umeme Zanzibar ZECO ndugu Hassan Mbaruk amesema jumla shilingi milioni 70 zimetumika katika uwekaji wa transfoma na usambazaji wa umeme katika eneo hilo.
Umeme wa hapa umegharimu si chini ya shilingi milioni 70 ambayo imejumuisha uwekaji wa transformer na kusambaza umeme mdogo ambao kwa kuunganishwa unakadiria kama kilomita 2.8. Uwezo wa hii transformer iliyowekwa hapa ina uwezo wa kuchukua nyumba 100.
Akitoa neno la shukrani, mwakilishi wa jimbo la Tunguu Mheshimiwa Simai Mohamed na baadhi ya wananchi wamesema wameshukuru ZECO kwa hatua iliyochukuliwa ambayo itaweza kuleta manufaa kwao.
Lakini wapongeze pia walikuwa ustahamilivu, kwa sababu meneja pia alinihakikishia kwamba atajitahidi kuingiza mradi huu katika bajeti ambayo ya mwaka utakaofuata. Na nimpongeze sana meneja na viongozi wake pamoja na wizara yako, upeleke shukrani zetu kwa niaba yangu mimi mbunge na diwani wetu kwa kuweza kulitimiza hili swala, hasa kwa upande wa Tunguu Wandani, baada ya wananchi kuja kwa pamoja.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.